We must resolve all our problems as a country with love, diplomatically, quietly, and with understanding with one another. Rais ameongea juzi, akaongelesha taifa la Kenya. Na wale ambao mlisikiza, rais alisema hivi ya kwamba taifa limekuwa na changamoto kadhaa kwa kadha. Ameng'ang'ana vile awezavyo. Kuna hatua kidogo tumepiga, lakini bado kuna kazi ya kufanya. Na njia ya kufanya yale ambayo yamebaki ni kukaa kwa umoja na kupenda nchi yetu. That is the only way we can build this country, by staying united and by loving our country. Kwa hivyo, mimi naomba watu wote wa nia njema katika taifa la Kenya, tupende nchi yetu, tuombee nchi yetu. Tusiwe watu wachokozi, tusiwe watu wa kuleta utengano, tusiwe na ukabila, tusiwe na udini, kwa sababu mambo haya yote ni mambo yetu na yameruhusiwa. Mtu amezaliwa mahali fulani, ako dini fulani, lakini sisi zote at the end of the day ni watu wa taifa la Kenya. Sijui kama tunaelewana. Mungetaka tuishi kwa umoja? Mungetaka Kenya ibaki kama taifa moja? Yale matatizo yako tusahihishiane kwa upendo. Wale wako na kutoa maoni, mnatoa maoni kwa njia ya upendo na uzalendo. Usitoe maoni kama uko na kisirani, kama uko na shida ingine, inakaa kama there is another problem. Na mimi nataka nisihi sana, kwa sababu viongozi sio viongozi wa kisiasa peke yao. Viongozi ni aina nyingi sana katika jamii. Kuna wazee wetu, wazee ni viongozi pia wa jamii. Kuna makanisa yetu, viongozi wa dini pia ni viongozi katika hiyo himaya ya dini. Viongozi ni aina nyingi sana, sio lazima uwe mwanasiasa ndio uitwe kiongozi.